Diwani mteule wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kikongo Kibaha mkoani Pwani, Fatma Idi Ngozi amefariki dunia na wajukuu zake wawili na wengine wanne wamejeruhiwa baada ya nyumba yake kuchomwa moto walipokuwa wamelala kitongoji cha Kikongo Kibaha mkoani Pwani usiku wa kuamkia leo. Mwanahabari wetu Futuna Selemani anayo taarifa zaidi kutoka Kibaha mkoani Pwani.
Kufuatia tukio hilo, kamati ya usalama ya mkoa wa Pwani ikiongozwa na mwenyekiti wake mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo imetembelea eneo la tukio ili kuwafariji wafiwa na kuwataka wananchi kuwa watulivu wakati vyombo vya dola vikiendelea na uchunguzi wa tukio hilo.
Thibitishie wananchi wa Kikongo kwamba vyombo vyetu vinafanya kazi kwa kina kabisa ili kujua undani wa tukio hili la kuungua moto nyumba ya marehemu Fatuma Idi Ngozi ambaye alikuwa ni diwani mteule. Kufanya uchunguzi wa kina, wataalamu wetu watafanya uchunguzi wa kina ili kujua, je, ni tukio ambalo ni bahati mbaya, ni ajali kama kawaida, ama ni tukio lililopangwa.
Akiwatoa hofu wananchi mkoani Pwani kutokana na tukio hilo la kinyama, Mhandisi Ndikilo amesema
Kama ni kuna mtu amefanya ama kuna kikundi cha watu wamefanya kuchoma nyumba, kuunguza watu, watu kufariki, kifo kibaya. Kama serikali hatuwezi tukaache tukio kama hili lipite hivi hivi. Tutachukua hatua kali kabisa. Kama nilivyosema, hatutamwonea mtu, lakini pia hatutamwogopa mtu. Atakayethibitika kwamba ana mkono, kama ni hujuma, basi serikali ya mkoa, serikali itachukua hatua kali kabisa.
majeruhi wamekimbizwa katika hospitali teule ya rufaa Tumbi Kibaha kupatiwa matibabu, ambapo kamanda wa polisi mkoani Pwani, kamishna msaidizi Wankyo Nyigesa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo kwa njia ya simu.
Tukio limetokea tarehe 9 mwezi wa 11 majira ya saa 7 usiku, nyumba ya mheshimiwa diwani mteule wa kupitia Chama cha Mapinduzi kata ya Kikongo ilishika moto na kusababisha majeruhi kwa watu 4 na vifo kwa watu watatu. Mtu wa kwanza aliyekufa ni mheshimiwa diwani mwenyewe Fatuma Idi Ngozi na wajukuu zake wawili. Mjukuu wa kwanza naye ana jina kama la mheshimiwa diwani anaitwa Fatuma, wana miaka 5, na mjukuu wake anaitwa Ajvid ana miezi 7 huyu. Watu wengine 4 wamelazwa katika hospitali ya Tumbi wanaendelea na matibabu. Hii ni tukio la ajali ya moto katika makazi ya mheshimiwa diwani. Tunafuatilia kujua chanzo ni nini, na kama kuna mtu amehusika, kama tulivyotangulia kusema tangu asubuhi, tutashughulika naye kwa kisheria, na kwa wakati tutakapokuwa tunapata taarifa tutamkamata mmoja mmoja. Tukiwa katika eneo la tukio, tukawaomba wananchi watupe ushirikiano, kama watasikia kitu waseme kitu kwa jeshi la polisi.
Kutoka Kibaha mkoani Pwani ni mimi Futuna Suleiman, ITV.